Hello, good morning. We are here, we just arrived in Dodoma and we prepare the game as we can because you know when you play every 3 days, it's not easy to prepare well the game. But we need to be ready for tomorrow game. We need to be aware we play against one team who need to get points. Even probably the pitch condition, there are not the best condition for to play a football like we like to play. We need to adapt. But we come in here with the conviction to get the 3 points and continue our run in this league.
Ni kocha wa Yanga huyo Miguel Gamondi ameelezea namna walivyojiandaa kuelekea mchezo wa kesho, lakini pia yupo kwa niaba ya wachezaji Metacha Mnata, karibu.
Za asubuhi. Kwanza tunashukuru Mungu kwa kufika salama. Kwa sisi wachezaji tumejiandaa vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Najua kila mchezaji anajua umuhimu wa pointi tatu za kesho. Kwa hiyo tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kwenda kupambana, tuhakikishe tunapata pointi tatu. Nashukuru.
Maswali labda kwa ndugu waandishi wa habari.
Okay, kwa majina naitwa Nasibu Mkomwa, natokea Clouds. Coach, how is it difficult for you to play back-to-back match, especially away games?
As you say, it's not for me difficult, it's especially for the players, but we have this habit to do this in when you play international games and when you play in the league. The most difficult issues is to recover the players, to be which player is in good condition and analyze the opponent and try to do our best for to be ready for the game. But this is football. When you coach a team like Yanga, you need to be ready for that. But it's, I don't say it's not easy, but it's normal already for us.
Can you take it okay? Coach, last match of NBC Premier League, we will see the big, big rotation to the players who was not get position to play. How you are going to face Tabora United? We will see rotation like the match with
I don't know what you call big rotation. I not change 11 players.
yes.
Eh? Big rotation is to change 11 players. It's normal because we play every 3 days. Players that are human beings, that are tired, there are injuries, that are suspended, and sometimes you need to change the player because, as you know, we play tomorrow and Tuesday we have another game. Even we cannot back home. We continue to the trip, and for sure there will be some changes in the team.
Coach, how the status of Lomalisa and you keep missing Aucho. You have Mawia, Jonas, and Sure Boy. Let's hope for a change for tomorrow games, or you continue to use Sure Boy.
I cannot say to the other coach how he will play, which player will play tomorrow. This is obviously, but you would. Eh? I have 3 players in this position. Even Mudathir can play in this position. It's number 6. But Lomalisa is still injured. It's not well. It's not ready to play. Normally he is taking more time than we thinking, and we continue with these issues. But tomorrow you will see who will play in the Aucho place.
Okay.
Maswali labda kwa wachezaji.
Metacha, mmekuwa na michezo mfululizo ya ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na CAF Champions League. Pengine nyinyi kama wachezaji ni ngumu kwa kiasi gani mnapocheza michezo hii? Kwa sababu mmetoka kucheza katika mchezo wa CAF Champions League, mnakuja kucheza kwenye ligi, afu baada ya ligi tena mtasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Kagera kwa mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ni vigumu kiasi gani kucheza michezo hii ya back to back kwa wachezaji?
Kwa sisi wachezaji ni tunapata recovery kutoka kwa makocha, japokuwa tunakuwa na mchoko na japokuwa ndio hivyo wachezaji wengine wanakuwa wanapata injury, lakini tumesajiliwa wachezaji 29 kama sikosei, 28, kila mchezaji mzuri. Kwa hiyo ni mwalimu mwenyewe atakuwa anaona mchezaji ambaye atakuwa anajisikia vibaya zaidi, basi mwalimu mwenyewe atampa nafasi mtu mwingine na kucheza kusaidia timu kupata ushindi. Lakini kwa upande wa kuchoka ni kawaida kwa ukiwa unafanya kazi, ukiwa unacheza mechi mfululizo, kwa hiyo lazima utakuwa unachoka, unahitaji muda wa kupumzika, ndio mwalimu anahitaji kufanya rotation. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida katika mpira na kinajulikana.